Yangu tunapiga madili, madili ya pesa.
Watu wananichezea. Walikuwa hapa muda si mrefu, sasa hivi wametoka hapa.
Ndio.
Ama unanidanganya wewe?
Sikudanganyi, ilikuwa kwa hapa sasa hivi.
Hivyo mdogo, mbona tukiwa marembo baba yetu liko hapa, mbona kuzusha vurugu hizi? Ha?
Nimesema sitaki maswali mengi. Ninalotaka mimi hapa na muondoke.
Sasa tuondoka sisi tuenda wapi?
Saba mdogo, eh? Yaani mali ulizokuwa nazo huko kote ba mdogo hazijakutosha mpaka hiki kidogo tulicho nacho wewe unataka ba mdogo.
Kwanza wewe ni kifaranga kidogo kabisa. Hapa nimekwambia nyamaza kimya kabisa.
Hapo niwe niwe kifaranga niwe
Huyu ndiye amesema nataka kujenga huyu. Sasa.
Nikiwashika hawa watu hawa. Nikiwashika hawa watu hawa. Watatamani ardhi ipasuke waingie hapo ndani.
Jongo, tunaelewa.
Tuondoke.
Ubaya wako ni huo mwanangu.
Ah, sivyo na lakini cheki. Unajua sasa hata tuweza mkosa sasa hii nao. Cheki.
Amzo ana
Taarifa yako sasa. Nakwambia hapa tuondoke hapa.
Sasa mimi nataka muondoke.
Sasa wewe tupe pale ambapo tukitoka hapa tutaenda.
Mimi nimekuja hapa. Hapa hapa mimi mtu.
Nadhani sasa itakuwa mambo yatakuwa sawa.
Yeye amesema atatoa vichwa vyenu. Lakini sio kichwa changu mimi. Maybe changu au chake. Ila ni kwake mimi nakata kichwa. Mimi
Sisi mtu sijui eti from nowhere huko eti oh, hapa ondokeni niliachiwa na kaka yangu kivipi? Wakati anaondoka baba yetu hakutuambia kuwa kuna kaka yangu atakuja kuchukua.
Hapo kuondoka yeye ni yetu na mali. Inamaanisha kama waliachiwa mali, kila mtu aliachiwa yake. Kama yeye hakulinda mali yake na sasa anataka tu achukue mali yetu sisi.
Jongo mwanangu, ubaya wako ni huo.
Ah, tupange tu hapa na tupange tu hapa.
Mimi nakupigia madili ya pesa alafu utaenda ama
Cheki mwanangu. Ah, twende zetu basi.
ndio hiki kijaba najiwekea.